Ndio hapa tushafika. Sio bwana. Nyumba iko fresh, haina tabu hata moja.
Asante sana bro. Nyumba nzuri nimeipenda.
Sema mlango wa nje ukomewa, inasema hiyo mlango ndani yote iko fresh. Hapa mimi nikupatie funguo.
Asante sana. Basi kama lolote litakalojiri mimi nitakuelekeza.
Poa, haina tabu, tuko pamoja.
Au sio? Haya, poa.
Poa.
Dochi, Dochi, usiniache peke yangu. Nakupenda sana.
Kaka samani bwana. Njoo mara moja nikuulize. Bwana, mimi naitwa Choni, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ilabona
Bwana kaka samani.
bila samani.
Mimi na matatizo makubwa sana. Hasa kwa ile nyumba ninayokaa. Mimi hapa jijini mimi mgeni. Nimetokea tu mjini huko Dar es Salaam. Nimekuja hapa ni lengo la kutafuta maisha. Unajua maisha ni popote pale. Unaposhindwa sehemu nyingine, unaweza kaangalia sehemu nyingine. Ila bwana, hiyo nyumba niliyofikia bwana ina matatizo makubwa sana. Yaani nikilala usiku naota vitu vya ajabu. Sometimes natembea njiani nakutana vitu vya ajabu. Sasa kinachonishangaza zaidi, nimekutana na picha mlangoni. Ile picha huyu aliyepiga amefanana na mimi. Sijawahi kupiga picha kama ile. Sasa nawaza hiyo picha imekuwaje? Mbona huyu mtu anafanana na mimi? Na vitu vya ajabu navikuta mle ndani.
Marahaba za asubuhi.
Sasa kakangu, nimekuita kwa sababu wewe ni mzoefu hapo, labda sijui unaifahamu vipi kuhusu ile nyumba, maana ile ya mzee Hasani pale.
Kwanza nikupe pole sana ndugu yangu, lakini pili, mimi katika kitongoji hiki nimezaliwa, lakini sijafanyikiwa kukulia katika kitongoji hiki. Baba yangu na mama yangu walitengana, kwa hiyo mimi nimelelewa sana na baba mjini. Kwa wakati mwingine nakuja, wakati mwingine nakuwa mjini. Kwa hiyo nakuta matatizo ya hapa kitongoji hiki nakuwa siyafahamu mengine, lakini kuna kitu kimoja naweza nikakusaidia pengine. Kuna mama mmoja amezaliwa katika kitongoji hiki, lakini pia amekulia katika kitongoji hiki. Pengine huyo tukimfata au nikimfata nikimuelezea, anaweza akawa msaada kwako.
Fanya hivyo, utakuwa umenisaidia sana brother.
Usijali, unajua kila mwanadamu katika hii dunia anapitia misukosuko na mitihani, kuna milima na mabonde. Kwa hiyo usijione wewe kwamba umemkosea Mungu sana. Kuna watu ambao wapo kabisa wanapitia matatizo makubwa kuliko hayo ambayo uliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi kuondoe shaka kwamba kila kitu kitakaa sawa kabisa.
Da, nitashukuru ndugu yangu,
Wewe usijali ndugu yangu juu ya hilo, usijali kwa sababu kila kitu Mungu ndo mpangaji.
au sio? Haya, poa bwana.
Haya, sawa ndugu yangu.
Una matatizo makubwa. Anakufananisha na mme wake. Mmefanana sana. Na ana lengo la kukuua.
Ha! Naomba unisaidie mama. Vipi? Eh? Vipi tena? Ah, pole sana. Ah. Basi ngoja mimi nikusaidie. Inuka, jishikize, inuka. Taratibu basi. Taratibu. Nitakubebea na mkono. Jishikize.
Mbona una furaha?
Hamna mama.
Ah, mimi nakujua wewe, sio kawaida yako.
Hamna.
Ah, au umeokota fuko la hela? Tugawane basi, unigaie na mimi kidogo.
Hamna mamangu, nimefurahi tu kukuona. Naona palia palia hapa.
Eh, napalia palia kidogo.
Jua nini mama? Mimi naenda hapo mara moja.
Haya baba. Karibu mwanangu. Unaitwa nani?
Mama, kwanza kabisa mimi ni mtoto wa pekee katika familia ya mzee
Mzee nani?
Kimaso. Nilizaliwa kijijini Kitumba miaka iliyopita, lakini tulihama kutoka kijijini huko na kuhamia kijiji cha jirani ambapo wazazi wangu walipata na matatizo.
Matatizo?
Walikuwa wameenda polini katika shughuli zao za shamba, basi waliliwa na simba wote wawili.
Oh, pole sana mwanangu.
Asante mama. Asante sana. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi kama unavyoniona naishi peke yangu.
Karibu sana mwanangu, karibu. Karibu, jisikie uko nyumbani mwanangu. Karibu sana. Pole na matatizo.
Asante.
Karibu sana mwanangu.
Yaani katika maisha yangu siwezi kabisa kuachana na wewe.
Kweli.
Fikiri kabisa kuwa mbali na wewe. Hakika wewe ni mke wa ndoto yangu. Nipo tayari kutoa hata uhai wangu kwa ajili yako.
Dochi, upo tayari kuyatoa maisha yako kwa ajili yangu?
Nakupenda sana Kasi.
Kwa sababu unajua nakupenda ndio maana. Nakupenda sana. Ndio maana siku zote huwa nakufikiria sana. Lakini mbona hujaniletea mimi?
Oh. Unajua nini Kasi? Nilipotoka shamba kuna sehemu nilipitia, kwa nikashindwa jinsi ya kubeba miogo. Ila usijali mpenzi wangu, kesho nitakuletea chakula, unasikia?
Sawa.
Nafurahi.
Mimi na wewe tena.
Masengu mirembe nale kama dolana litembele nena la shike migongo litembele mirembe na masengi nayo mirembe mirembe nayo. Dochi, kama nilivyokuambia, hapa ndio nyumbani napoishi mimi. Karibu sana.
Asante sana kwa kunionyesha kwenu. Vizuri.
Kama nilivyokuambia kwamba naishi peke yangu, kwa hiyo siku yoyote, muda wote ukijisikia unakaribishwa.
Muda wote. Hamna mtu naogopa migumu. Sio poa.
Sasa Dochi, huyo mtu atoke wapi? Kama mtu angekuwepo si ningekwambia.
Asante sana Kasi kunionyesha kwako. Siku yote nitakukumbuka. Haya, poa, baadaye.
We kaka, vipi?
Kwa vipi vipi nini bwana wewe?
Ina maana njia yote hii hujaona mpaka uje kunipushi mimi huko?
Ona nimekugonga wewe, umenigonga mimi mbona?
Toa wazimu wako.
Wazimu gani wewe tulia usese sawa. Kama unadharau kishenzo dada vipi?
Sasa unatakaje?
Mimi vyote.
Vyovyote?
Mimi vyote tu.
Amua basi.
Nishakwambia usimpige yule mwanamke, mwacha aende.
Kwanza unadharau pengine bwana.
Sikia. Yule ni mwanamke tu. Usitumie nguvu zako kubwa sana za kumpiga yule mwanamke. Tumia nguvu kubwa kujipatia kipato. Sikia mwanangu, acha ushamba.
Nacho shamba? Ah, hapo pengine unachanganya kweli haya. Mimi anaenda huko sio. Rafiki yangu Kigome. Sasa unajua mimi nimezinguliwa kweli leo. Ah! Wewe kwa Catherina, wewe Catherina, sio Catherina wewe unajua wewe.
Ah, tunamfahamu huyo, sio hapa kati hapa.
Yule pale kwenye kigeto. Ina maana huyo anyia mjui.
Ah, yule pale kwenye kuna kigeto fulani ni vyumba viwili cha udongo fulani hivi. Ah, kafanyaje ndugu yangu?
Sasa mimi narudi zangu nikapilika pilika zangu.
Unajua katika pika pika zetu hizi. Narudi huku nakunja huku nakunja huku. Nimefika sehemu mwangu nga akanigumia. Umeona bwana, baada ya kunigumia mimi nikamwambia dada, mbona umenigumia? Akaniambia wewe umenigumia wewe. Akaniletea dharau, akaniambia wewe umenigumia. Mwisho wa picha akaja si bwana wake yule pale anaitwa nini? Do Chido, Do Chido, unajua?
Samahani kwanza kwako. Hivi nataka nijue kati ya Catherina na huyo Dochido, unaona hivi wakifatana katika miongoni wawili hawapo, nani anaonekana kademu? Kwa sababu mwanaume kasuka na mwanamke kasuka.
Swala mpaka wenyewe wakikutana ndo wanajua wenyewe kwa wenyewe. Kati ya Catherina na Udochi.
Lakini kwa kijijini kwetu. Basi poa, tuendelee ndugu yangu.
Hapa mimi sielewi. Sababu wao ndo wanajuana wenyewe, wanajuana wenyewe na wakikutana. Ila mimi kwa kuniletea dharau mimi hapa mtaani na nini, mnanijua mimi mzawa. Mimi jamaa akanishika mkono baada nataka kumpiga kibao Catherina. Akaja akanishika mkono hivi. Kushika mkono mimi roho iliniuma sana. Nikamwambia unajua alichonikosea jamaa akaniambia.
Ese. Yaani ukontawa wote wa huyu mshikaji hapa kijijini kwetu, yaani leo anamchimbua mkwala na Dochido. Kweli?
Yaani mtoto mdogo.
Wewe mzawa na wewe kontawa katika kijiji hiki.
Bwana, kusema kweli bwana, mimi jamaa mimi nimemind sana na hata yule demu nimemind.
Ngoma. Basi poa, ile swala tuachie sisi. Tutajua jinsi gani ya kuliseti. Au sio ndugu zangu? Hivyo hivyo. Bali.
Mwanangu, nimekuita hapa. Dunia imebadilika. Uliokuwa naye jiangalie naye. Mambo ni magumu, maradhi mengi. Nafikiri umenielewa.
Una maana gani ya kuongea hivi mamangu?
Na maana baba yako mpaka hivi sasa toka enzi hizo na mheshimu, tunaheshimiana. Binadamu sio watu. Bora umuogope simba kuliko ni binadamu. Binadamu si mtu mzuri, si mtu mzuri kabisa. Nafikiri umenielewa.
Mimi nimekuelewa mamangu.
Umenielewa kivipi?
Mimi nitakuwa makini kama hivi unavyoniambia.
Mambo sasa hivi ni magumu, matatizo, maradhi ni mengi. So kesho na kesho kutwa tena Chonde mwanangu, chonde. Sisi hatukuishi hivyo, tumeishi mpaka hivi leo. So kesho na kesho kutwa mimi
Mimi nimekuelewa mamangu. Mamangu, mimi nimeshakuelewa.
Nafikiri tumefahamiana.
Wewe pasta, pasta bwana, pasta. Pasta, pasta mama.
Catherine. Catherine.
Hapana Catherine, usifanye hivyo. Kumbuka wewe ni binadamu, unahitaji kuishi. Usifanye hivyo, sijui mpenzi wangu. Hebu naomba shushe kisu chini.
Hapana Nachi, mimi siwezi kufanya hivi nikatulia. Sina thamani tena. Kama wazazi wangu waishafariki, na thamani gani mimi? Naomba uniache tu.
Catherine, thamani yako bado ipo. Ndio maana Mwenyezi Mungu bado hakuacha. Kwa nini ujilazimishe? Kwa nini ujilazimishe kujua mpenzi wangu? Nakuomba mpenzi wangu, shusha kisu chini. Bado nakupenda. Nakuomba. Nakuomba, mimi naendelea kukupenda. Usifanye hivyo Catherine. Kumbuka ahadi zetu tuliahidiana mimi. Uliahidi utanipenda na mimi nitakupenda. Catherine, unajua wewe ni binadamu, unahitaji kuishi pia. Mwenyezi Mungu bado anakupenda. Kwa nini uchukue maamuzi yako? Catherine.
Tangu nimekutana na wewe, nimekuwa ni mtu mwenye furaha kila siku. Yaani yale mawazo, huzuni, saizi nimezisahau kabisa. Ninakuwa na furaha napokuwa na wewe. Basi, kuna zawadi nimekuandalia, nataka kukupatia.
Zawadi gani tena?
Sasa mbona una haraka?
Na bashasha kuijua hii zawadi.
Utaijua. Fumba macho. Fumba, usiangalie. Ukiangalia sikupi. Fumbua. Fumbua.
Wow.
Umeipenda?
Asante kwa zawadi nzuri mpenzi wangu.
Nashukuru. Hii miwani ilikuwa ni ya babangu marehemu. Alinipatia enzi za uhai wake, akaniambia niitunze sana. Kwa hiyo mimi huwa naitunza na huwa naithamini nailinda. Nimekupa wewe, naomba na wewe uitunze, thamini, uilinde. Ukiwa mbali na mimi au tukiwa pamoja, naomba ukiwa unaitizama miwani hii basi unanikumbuka.
Catherine, labda nikuahidi tu nitailinda na nitaipenda kama ninavyokupenda mpenzi wangu. Nahakikisha popote pale ninapokuwa naye. Nakupenda wewe mpenzi wangu, na popote nitakapokuwa naye.
Nafurahi kusikia hivyo. Na mimi nakupenda sana Dochi. Nakupenda sana sana.
Kweli.
Nakupenda.
Asante.
Nakupenda sana tu.
Na hurume.
Mm.
Najua mshahara huu
Tena mkubwa, na ukifanya mchezo yule demu atatupoteza.
kweli anatupoteza. Maana kashaanza anataka kutushtaki.
Sasa.
Kauli yake tukutana naye nitakushtaki.
Mawazo ya kawaida tu mwanangu, alotokea yote ni kazi ya Mungu. Yeye ndio mpangaji wa kila kitu. Usiwe na mawazo sana.
Hapana mama. Wewe hujui jinsi gani nilikuwa nampenda. Hali ya kuwa alisababisha kifo chake na waangalia tu. Sifanyi chochote mama.
Sasa unataka tuchukue jambo gani? Au tufanye nini? Au nifanye nini mimi? Mwanangu. Doto utaniua. Doto mwanangu utaniua. Doto utaniua. Ah.
Mama kafa.
Kitu gani kinachokimbiza mwanangu? Utaniua mwanangu.